Kumekuwa na foleni kubwa katika vituo vya mafuta kutokana na uhaba uliokuwa ukishuhudiwa. Hata hivyo, Waziri wa Kawi Monica Juma amedai kwamba uhaba huo ulikuwa ni bandia na kwamba kuna mafuta ya kutosheleza mahitaji ya nchi.
Our importation process and schedule has not been affected, and that in fact we have quantities that would last us up to the end of June without any issues.
Sasa waziri huyo amewaonya wafanyabiashara wa mafuta wanaohusika kuwa watachukuliwa hatua kali za kisheria.
To all those companies and any other person, whoever is found in breach, I can assure you that we will take stern action against those persons and entities.
Kampuni 10 zinachunguzwa kuhusiana na suala hilo tata la uhaba wa mafuta ambalo limezua tumbo joto kimataifa katika siku za hivi majuzi.
There is no need for panic, and I want to really wish every Kenyan normalcy. I believe that in the next 72 hours we should have returned to the normal supply and demand.
Haya yanajiri huku mamlaka ya udhibiti wa kawi ikiongeza bei ya mafuta ya petroli kwa shilingi 9 na senti 90 kwa kila lita.
Super petrol has increased by 20.47% from $676.40 per cubic meter in the month of February 2022 to $814.85 per cubic meter in March 2022. Similarly, for diesel grade, there has been an increase of 24.7% from $677.31 per cubic meter to $844.57 per cubic meter, whilst that of kerosene has increased by 11.84% from $619.57 per cubic meter to $692 rather and 95 cents per cubic meter.
Letina Lemayan, runinga ya K24, Nairobi.